Zikiwa zimesalia siku 26. Mabibi na mabwana, mambo vipi? Mimi ni Mr 911. Karibu sana kwenye hizi habari na kwenye kiwanda cha habari. Hapa ndipo ambako unapopata taarifa zote za wasanii wako pendwa ambao wamejaa matukio mengi na taarifa nyingi kuhusu wasanii wako pendwa. Nimekutajia zimesalia siku 26 nikiwa na maana kwamba hii ni ujio wa EP ya Dangerous Village EP. Na hapa tupo kwenye exclusive interview na mzee mzima Fighter Boy ambaye by the way ameweza kujibu mashtaka yote ambayo yameweza kutajwa hapo nyuma nilipokuachia siku moja before kuhusiana na Mange wa Kempu. So huyu hapa ni Fighter Boy. Sikiliza stori zetu ambazo tunaweza kuzipiga na maswali mengi. I need your time, nahitaji muda wako tuweze kufanikisha.
Vipi Fighter?
Shwari kaka, inakuwaje?
Kama kawaida, maisha yanasemaje USA?
Inshallah tunapambana bro, labda huko Checheni nasemaje bro?
Huku tunamshukuru Subhana wa Ta'ala.
Yeah.
Last time kuonekana like, I mean, Alobo Vibes TV ilikuwa ni lini kama una kumbukumbu zaidi?
Mchana bro. The last time mimi naonekana kwenye Alobo TV mimi sikumbuki kwa sababu ni muda mrefu right now.
Naona kazi zilikuwa zinakuweka busy.
Ya kazi, mambo tofauti tofauti, business zingine tofauti na muziki, so unajua.
Hebu tuanze na hii. Mimi Mshambengo huwa napenda sana kugusa hii kitu. Fighter ni mtu ambaye yuko single au vipi?
Single like how? Like uko ongelea single wa kuishi peke yangu au kwenye mahusiano vipi?
Naongelea mahusiano kaka,
Ah, kuhusiana na mahusiano, so I'm in relationship in short.
au ndo Maua aliyeshare location tayari?
Mm-mm. Hapana, so like niko tu kwenye relationship, so so maua wala wapi.
Behind the scene ya Maua ilikuwaje kwanza? Maana umetupa ujumbe mkubwa sana na tumeona mambo mengi sana.
Oh,
Maua ilikuwaje ile?
naweza kusema kwamba Maua ni nyimbo ambayo iko na history nzima na nadhani ngoma inajieleza, but naweza nika explain like Maua ni nyimbo kweli, ni nyimbo lakini iko na maana, it's like iko na real history, yaani ni historia ambayo iko serious, ni historia ya kweli yani kifupi. Kwa siwezi taka kuexplain sana kwa sababu bishapitaaga, so nitaka tu kumwambia kwamba share location but right now I'm in relationship.
All right. Speaking about relationship, tunaweza tukamfahamu shemeji yetu bro, au tumsubiri siku ya Dangerous EP?
Nah, hapana, hapana, siwezi kufanya hiyo dhambi. Unajua mi nishaka jiroga kwa sababu hivyo kutambulisha washemi, so siwezi tena rudia hiyo mistake.
All right. Dangerous Village EP. Kwa nini jina hili bro?
Dangerous Village EP iko na maana, lakini sitaki kuexplain maana sana ya hiyo neno, ya hiyo jina kwa sababu sija release track list.
Okay.
Kwa nadhani kwenye track list ndio utajua kama maana ya hiyo jina ni nini.
Lakini especially package nafikiri ni nzito ikikumbukwa kwamba miaka miwili nyuma iliyopita uliweza kuachia extended playlist ambayo ilikwenda kwa jina la My Life, na watu waliona ladha tofauti na watu hawakuweza kuexpect kuona kitu kikubwa ambacho unakwenda kukifanya, lakini baadaye watu waliweza kuona kitu kikubwa na ukubwa ulioweza kwenda kuonesha. Labda kwa haraka haraka sana, maana tukomboe muda, maana nyinyi watu wa huko bwana mna mambo mengi sana, mambo mob. Tracklist, I mean, itaachiwa lini na tutarajie kutakuwa magoma mangapi?
Labda mimi niwatoe hofu mashabiki zangu na watu ambao wanafuatilia pia. Tracklist itapostiwa tarehe 20. Tarehe 20 tracklist itakuwa out na ngoma ambazo zipo kwenye EP yangu. Nataka watu wajue kule kule kwenye tracklist. So siwezi sema kwamba fulani ndo atakuwepo, ni ngoma kadhaa, na sipendi kufanya hivyo. So natakiwa wao wenyewe wajionee kwamba tracklist Fighter featuring fulani, Fighter featuring fulani, ndio vitu kama hivyo.
Na labda tutarajie kuna wasanii wangapi humo ndani walioshirikishwa?
Watanzania yani, like watazamia wasanii like 5.
5 artists.
Yeah.
All right, speaking of artists, kupitia moja ya page ya TikTok nimeweza kupita kwa Mange wa Kempu Ameweza kurekodiwa na alirekodi by the way, na akatusanua wambea kwamba umeweza kutozwa bili ndefu ya wasanii ili kuweza kuwapia kwenye shughuli yako ya ambayo tunaitarajia tarehe 31 by the way. Labda unaweza ukatutajia listi ya watu walioweza kukutoa ama kukuomba pesa ikiwa ni ikidaiwa kwamba ni kiasi cha $500, kwamba mshikaji inabidi atupe $500. Sijui na hiyo inatokana na nini by the way?
Niseme hiyo hapo ni kweli, lakini kwa upande wa kuwataja para. Cause mimi siwezi taja msanii mwenzangu, cause mi pia ni msanii, so siwezi fanya vitu vya hivyo cause naweza kumharibia soko yake maybe. Lakini hiyo ni reality kabisa kwamba hiyo hela iliombwa, baadhi ya wasanii waliomba hiyo hela.
Lakini kuna wale Okay. Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba pia hata wewe ulikuwa uwapia kwenye kazi zao by the way, ulikuwa uonekana kwenye matukio yao ukilinganisha tokea Moda pia alipofika huko naye ameonekana akiwa na ushirikiano by the way na wasanii kwenye matukio, baadhi ya wasanii wanaonekana ni tofauti na wewe. Hii inatokana na nini?
Cha kwanza ambacho watu wengi wanatakiwa wajue au wasanii wanatakiwa wajue ni kwamba mimi niko America, lakini niko state ya mbali sana kiasi kwamba kufikia watu wengine nakuwa ni ngumu sana. Mimi siwezi ficha about ndugu yangu Gaspar au niseme mdogo wangu alini approach kwenye kazi yake. Sio kusema ni approach, alini invite kwenye shughuli yake kwamba yuko na shughuli yake na akaniambia na tarehe kila kitu, ba sikufika kwa sababu ya umbali ba. Yaani mi siwezi nika book ticket kwa sababu niende Kansas City kwa kitu cha siku moja, no ba. Yeah.
Na wewe labda kwa faida ya watazamaji, upo state ipi ili walinganishe umbali ulio?
Mi naishigi Montana. So watazamaji kama wanajua kuchezea map, wanaweza ingia kwenye map na wakaangalia Montana to KC au Montana to Bowling Green, waangalie kama umbali ukoje, kwa sababu ni mbali sana, 24 hours kama 21 hours sijui.
Alright.
Kama sijakosea, yeah.
Lakini je, reaction ya Gaspar ilikuwa ipi baada ya wewe kumwambia kwamba no excuse brother au excuse my young kwamba sijaweza kufanikiwa kufika? Reaction yake ilikuwaje?
Nadhani baada ya kuniambia hivyo nilimuulizaga tarehe, nikamuuliza kwamba itakuwa ni siku gani, akaniambia tarehe, lakini sikuweza kujibu kusema kweli. Yeah.
Okay. So tukienda mbali sana kupitia page yako ama status yako ya WhatsApp, uliweza kulalamika kuhusiana na mmoja wa watangazaji kudai kwamba anataka kuwa maarufu kuzidi msanii na kwamba anataka kuwa more, sijui nitatamka kwa lugha ipi ambayo rahisi, labda alitaka kuwa more famous kuzidi msanii. Labda ni mtangazaji gani huyo ambaye alikuwa labda nikinukuu maneno yako uliweza kuyaandika kwamba kitu ni kikubwa na kadhalika, mambo mengi pale.
Alright, kitu kimoja ni kwamba watangazaji wa Amerika wako wanataka kuboa sehemu moja, kwa sababu tuko tunafanya hii industry sio kwa sababu tushushe watu wengine, tunafanya industry tukuwe watu wazima, tukuwe watu wakubwa I mean. Lakini TV kuliko TV msupport msanii akuwe mkubwa, so TV nataka msanii amsupport yeye awe mkubwa, sio unanielewa?
Right?
Kuna baadhi ya TV hapa zinatumia majina ya wasanii ili wao wajikuze kuliko wao kutumia majina yao wakuze msanii. So mimi hicho kitu mimi sikipendaji.
So labda huyo mtangazaji alikuwa ni nani? Maana uliogopa commercial, lakini nafikiri leo.
Kwa sababu mimi nakumbuka caption yangu niliandika kwamba kuna baadhi ya watangazaji wanataka wawe juu tena. Yaani like I mean niliandikaga mtangazaji hau unamsikilia msanii wivu. Unaona? Kuna zile hali za like, tuseme ufamily. Unaona? Ufamilia ni mwingi kiasi kwamba mwisho wa siku msanii mwingine akikuja yuko na power kubwa na wewe ulikuwa unamsupport ndugu yako kwa familia yako, lazima utamsikilia jealous.
Okay. Kwa hiyo hapo
So ukikuja kuangalia watu ambao wana ni support na ambao wana support, so utakuja kugundua nani ambaye yuko na matatizo na nani ndio mwenye vinamuhusu, like vitu kama hivyo.
Labda kindakindaki kabisa kwa faida ya mashabiki wa Fighter. Fighter ni mtu ambaye ana namba kubwa mashabiki, lakini pia ana kundi kubwa nyuma yake ambalo lipo nyuma yake kumsupport na haliwezi kuruhusu Fighter akaweza kuharibikiwa. Na moja ya kitu ambacho mashabiki zake wanavyoamini mimi as Mshambenga, wanaamini mwamba wa Faida Fighter ni mzuri katika uimbaji na utunzi na pia na umaarufu ukilinganisha na kazi zake ambazo anaweza kuachia hapo nyuma, lakini pia akiperform kwenye kazi ambazo alikuwa ameshirikishwa. Labda kwa faida ya mashabiki wa Lion of Judah, nickname yako hii ya zamani sana na wanafamilia kabisa, tunaweza kutaka kutamani sana tumjue huyo mtu ambaye ulikuwa umemention hapo.
Yeah. So mtu mmoja. First of all, yeah, so mtu mmoja inamaanisha ni watu watatu.
Okay. Kumbe list ni kubwa.
Naweza sema hivyo kifupi, ni watu watatu.
Right.
Yeah. Cause kuna vitu ambavyo mimi, unajua mimi ni mtu wa watu, sawa? Alafu niko na connection na watu mbalimbali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya secret, lakini kuna watu ambao hao watu ambao unafanya nao secret wanakuja kuniambia, unaona? Kuna issue ambazo zilikuwa zinatengenezwa like kudidimiza show yangu, ili content isifanyike kwamba kudidimiza mimi. Cause watu wengi sana wanajua who I am. So wanajua kwamba hii issue hata kama isipokwenda viral, hata kama EP zangu, hata ni hizo ngoma za EP yangu zisipoenda mbali, lakini zitakuwa hit. Hata kama zisiendi mbali, lakini zitakuwa best song. Unaona? Kwa hiyo kuna watu ambao wanatumia nguvu mbalimbali ili kutaka kubuni vitu vya kutaka kuniharibia mimi hiyo issue yangu. Ndio maana nilikuwa nasema kuna kwa mimi nawajua mwenyewe, siwezi kutaja tu kwamba fulani amjue, hapana, siwezi kufanya hivyo.
Labda kwa faida ya mashabiki zetu wanaotutazama, tumjue, tuwajue hao watu basi, hata mmoja
No. No. No.
au wako invited inaonyesha kubali walipitia labda kile ulichokiandika.
No, hawako invited, but watu ambao walikuwa wanawatengeneza ili kunivunjia mimi wako invited.
Alright. Kwa hiyo naona itakuwa ni moto sana pale Bowling Green.
Yeah.
Tunaitarajia sana BG Online TV kutupa mrejesho kile ambacho kitakachoweza kuendelea pale, lakini pia as long as timu ya Alobo Vibes TV ikiwa inajisuka katika vitu vya kupatana na maviza na vitu kaa zile, lazima tutishe sana siku ya tukio husika na kusababishia kwamba tukio zote zinazoendelea pale Bowling Green utazipata hapa hapa Alobo Vibes TV. Lakini pia speaking of tarehe 31 ambayo inakuja hivi soon, tukisalia kama na siku kadhaa ama 28, 27 fulani hivi ambazo zimesalia, ni lipi ambalo Fighter ameliandaa na kuwapa motisha zaidi sana mashabiki zake ambao wanamsubiri kupitia Dangerous Village EP?
Cha kwanza ambacho tuambia watu ni kwamba Dangerous Village EP ni EP ambayo iko tofauti sana na EP zingine. Cha kwanza. Pia nitawapa motisha wa mashabiki zangu wazidi kufuatilia ngoma zangu, kwa sababu najua kuna zile ngoma ambazo zipo kwenye EP yangu ni ngoma kubwa kubwa, so watazidi kunifuatilia. Pia hata shughuli yenyewe ambayo inaandaliwa Bowling Green sio ndogo. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa ni siku tofauti na makazi yatakuwa, yani kuanzia makazi na shughuli itakuwa ni vitu hivi.
Alright, lakini pia labda tujue target kubwa ambayo umeweza kuilenga ni kwa nini umechagua Bowling Green Kentucky kuliko mikoa mingine ama pale mahali ambako ulipo, ni kwa nini?
Sikutaka kuchagua sehemu nyingine kwa sababu unabidi, unajua shughuli kama hizo, alafu sisi ni babondo bro, you know. Tuko tofauti tofauti ma state, so inabidi tukutane sehemu moja. Sasa usiende kuchagua sehemu ya mbali kama vile kwa mfano New York, hakuna watu wengi wanaweza kufika New York. Ndio maana niangalia Bowling Green, state ambayo itakuwa iko katikati ya state zote za Marekani au state nyingi za Marekani. Sasa nichague Bowling Green.
Okay. Hiyo ni nzuri sana.
Kwa Bowling Green najua kwamba watu wa mastate mbalimbali watakuja kwa sababu ni masaa machache machache, kuna masaa mawili, saa moja, vitu kama hivyo.
Alright. Labda neno la mwisho kwa mashabiki, maana hapa tunakadiriwa muda na Google. Labda neno la mwisho, lakini pia na kutuambia tiketi zinapatikanaje mpaka sasa na vipi sold out ikoje mpaka sasa hivi.
Issue kubwa ya kuambia mashabiki zangu kwanza ni kwamba napitia changamoto nyingi sana za watu mbalimbali cause Amerika kuko hapa Amerika kuko watu ambao ni wanafiki wa kiasi kwamba wanataka tudidimize wasanii wa kambini, but sisi ni ngumu kumeza. Sisi ni ngumu kumeza, kwa wazidi kufuatilia hizi kazi kwa sababu sitawaboa. Hata watu waboe vipi, mimi sitawaboa. Niko na nyinyi. Na kuhusiana na kadi, kadi zipo. Ukitaka kadi yako ni text mimi, ni text boss ya Mboka na maniga wengi ambao wana makadi kwa ni text kwanza mimi first of all. Mimi nitakwambia kama utafute nani.
Alright.
Ndio kuambia mashabiki zangu hicho ya.
Asante sana kwa muda wako Fighter. Alright, mwana Alobo Vibes TV, ulinidai sana nimsogeze Fighter na hopefully umeweza kumsikia kuhusiana na issue zima ya wale ambao walikuwa wakitaka kubidimiza by the way, na pia tutoke kwa wingi na tutokezee kwa wingi kuonesha support pale Bowling Green. Ni kwa nini Bowling Green imechaguliwa kuwa kituo cha tukio hili? Ni kwa sababu ya umbali aliyoko mdogo wetu Fighter. Montana na state zingine zote ni mbali sana, lakini Bowling Green Kentucky ni very easy kwa watu kuweza kufika.
Yes sir.
So shout out to my man Boss ya Mboka, lakini pia shout out kwa wote ambao wanaendelea kusimamia na ukumbi by the way upo vizuri sana.
Yes sir.
Lakini pia tukiwa pale Bowling Green, I mean Bowling Green Kentucky, yupo mzee mzima Mwamba Faida ambaye ni Nicholas akiwakilisha kupitia Bowling Green, I mean kupitia BG Online TV. Hopefully utaweza kupata matukio yote bila shaka, lakini pia hapa pale Web TV utapata matukio yote mubashara. Fighter hajawahi kuboa na Fighter hajawahi kukosea, as well as miaka miwili tulivyompokea kwenye ile EP yake ya My Life.
Yeah.
Hii hapa ni kama vile session 2 ambayo mshikaji ameweza kuja kulipuka nayo. So kaa chonjo, stay tuned, usikae mbali na channel ya Mwamba, usikae mbali na Instagram IG ya Mwamba ili uweze kujipatia zile. Lakini pia na mimi baadaye nitakuachia list ya wale watu ambao ni mashuhuri wapo invited kwenye tukio hili ambayo itakuwa confirmed na mzee mzima Fighter Boy. Mimi ni Mr. 911, salia hapa hapa Alobo Vibes TV na hii ni ile kali kuliko zote. Bye bye.
Asante bro.